Katika ulimwengu huu mkubwa wenye milima ya neema na mabonde ya baraka, yapo maeneo hatari na yanaogopeka misili ya Jehanamu. Yapo maeneo ya kutisha ambayo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kustahimili kuishi katika maeneo hayo angalau kwa usiku mmoja. Mojawapo ya maeneo hayo ni Ilha da Queimada Grande, maarufu kama kisiwa cha nyoka. Kisiwa cha ajabu kilichopambwa na harufu ya sumu na kifo. Ni kama bahari ya umauti inayomeza mamia kwa maelfu ya wanadamu pasi na huruma yoyote. Kisiwa hicho kinapatikana takriban kilomita 33 kutoka ilipo pwani ya Sao Paulo huko nchini Brazil. Kinadaiwa kuwa na ukubwa wa hekta za mraba 43 ambazo ni sawa na kilomita 0.33. Kwa muonekano wa macho, kisiwa cha nyoka ni eneo dogo sana, lakini endapo ikitokea bahati mbaya na ukajikuta ndani ya kisiwa hicho, basi utahisi kama upo kwenye msitu wa Amazon, kwani licha ya kuwa na eneo dogo bado hutoona mahali pa kutokea. Neno Ilha da Queimada Grande ni neno linalotoka katika lugha ya Kireno likimaanisha kisiwa kilichochomwa. Hii ni kutokana na jaribio lililofanywa na wananchi wa Brazil miaka ya zamani wakijaribu kuchoma moto kisiwa hicho ili kuua nyoka hao bila mafanikio yoyote. Kwa macho ya nje, Snake Island ni paradiso ya kijani iliyozungukwa na bahari ya bluu inayong'aa kwa utulivu wa macho. Lakini ndani ya paradiso hiyo kuna jehanamu ya kimya inayovuna roho za watu pasi na kuona haya. Kisiwa hicho kinakadiriwa kuwa na nyoka kati ya 2000 hadi 4000, sawa na wastani wa nyoka wawili mpaka watano kwa kila mita moja ya mraba kwenye maeneo ya kisiwa hicho. Yaani, kwa lugha nyepesi ni kwamba kila baada ya hatua moja utakayopiga ndani ya Snake Island utakutana na nyoka. Nyoka wanaopatikana kwa wingi ndani ya kisiwa hicho ni Golden Lancet Viper. Ni miongoni mwa nyoka wenye sumu kali zaidi. Sumu hiyo huathiri mishipa ya damu na seli za mwili wa binadamu kwa haraka sana. Sumu ya nyoka huyo ni kali kiasi cha kuyeyusha ngozi ya mwili wa binadamu endapo hatopata matibabu ya haraka tangu atakapojeruhiwa na nyoka huyo. Nyoka hao hawapatikani popote duniani isipokuwa ndani ya Ilha da Queimada Grande. Kutokana na hatari iliyopo ndani ya kisiwa hicho, serikali ya Brazil imepiga marufuku kutembelea kisiwa hicho isipokuwa kwa kibali maalum, na kibali hicho hutolewa kwa baadhi ya watafiti wa kisayansi ambao hufanya uchunguzi na kutoa takwimu mbalimbali kuhusu jehanamu hii ya ulimwengu. Kuna hadithi ya mvuvi mmoja aliyewahi kukumbwa na dhoruba akiwa baharini karibu kabisa na kisiwa hicho. Ili kuepuka hatari ya kuzama, akaamua kutua katika kisiwa hicho ili ajihifadhi kwa muda. Pasi na kujua, alikuwa ameingia katika jangwa la kifo, jangwa ambalo aliruhusu hata tone moja la chemichemi ya uhai kumea juu yake. Siku chache baadaye, jeshi la wanamaji la nchini Brazil wakiwa katika doria kando ya kisiwa hicho, waliukuta mwili wake ukiwa umeharibika vibaya, huku ukiwa umevimba kutokana na sumu kali ya nyoka. Tangu hapo sheria na msimamo mikali vikawekwa na serikali ya Brazil ili kudhibiti wananchi wake kukikaribia hata kwa mbali kisiwa hicho. Miaka ya 1909 serikali ya Brazil ilijenga mnara wa taa kisiwani humo ili kuongoza meli nyakati za usiku. Ikumbukwe kuwa kisiwa hicho kipo karibu na pwani ya Sao Paulo. Ilibidi aajiriwe mlinzi ambaye alikuwa akiutazama mnara huo.
Ndipo bwana mmoja tenda hiyo ikamdondokea na akahamia katika kisiwa hicho ili kuanza majukumu yake. Simulizi zinasema kuwa siku moja wakati wa usiku walivamiwa na nyoka katika kibanda chao na kushambuliwa vibaya, hali iliyopelekea vifo vya watu hao, yeye, mkewe pamoja na watoto wao. Na tangu siku hiyo ikawa mwisho kwa serikali ya Brazil kwa ajili mlinzi wala mtumishi yeyote kwa ajili ya kuhudumu katika kisiwa hicho. Na hapo mnara huo ulibadilishwa na kuwa mnara unaojiongoza wenyewe, yaani automated lighthouse kwa lugha ya kitaalamu. Ulikuwa ukijiwasha taa wenyewe kila giza linapotanda na kujizima pale ambapo kuna pambazuka. Nikupe kioja kimoja cha kushangaza. Snake Island ni miongoni mwa maeneo ambayo hupokea idadi ndogo zaidi ya watafiti, pengine kushinda sehemu yoyote ile duniani. Kisiwa hicho chenye husda ya chuki juu ya maisha ya mwanadamu hupokea kati ya watafiti 5 mpaka 20 tu kwa mwaka. Hii ni kutokana na hatari kubwa ya kupoteza maisha ndani ya kisiwa hicho. Lakini pia hakuna internet, maji wala umeme ndani ya Snake Island. Endapo ikitokea ukanasa ndani ya kisiwa hicho, ni ngumu sana kupata msaada kwa haraka. Hiki ndicho kisiwa cha nyoka. Wazungu wanakiita Snake Island, jehanamu ya ulimwengu ambayo hakuna mwanadamu yeyote anayetamani kusikia taarifa zake. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami The Wonder Kid, Sweetbet Pascal Liheka. Unaweza kunifuatilia kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Liheka08_JR. Bila kusahau, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Liheka TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema.